إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المتقون. Enyi ndugu Waislamu, nakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nashikamaneni na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, shikamaneni na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni Uislamu, wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na ikumbukeni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo neema hiyo iko juu yenu. Idh kuntum a'daa, pale mlipokuwa maadui, kabla ya kuja neema hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuja neema hii ya Uislamu ambao amekuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mlikuwa maadui, mlikuwa mnapigana nyinyi kwa nyinyi kwa sababu ya ukabila. Kabila hili linapigana na kabila hili, kabila hili lina nguvu kuliko hili, lenye nguvu linaonea lile ambalo halina nguvu. Idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum, Allah akazikutanisha akaziunganisha nyoyo zenu mkawa mko kitu kimoja. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fanqadhakum minha, na mlikuwa mko katika ukingo wa moto wa Jahannam, Allah akakuokoeni na moto wa Jahannam. Yani mngalikufa katika hali hiyo, kupigana na kuoneana kwa sababu ya ukabila, basi ilikuwa mkifa katika hali hiyo muingie motoni. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake akakuokoeni kwa kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akaondosha masala ya ukabila na masala ya rangi na masala kundi lake. Allah akaondosha akakuwekeni kitu kimoja kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akakuokoeni katika shimo hilo la moto. Na katika aya nyingine Allah anasema wa allafa baina qulubihim, na Allah alizikutanisha akaziunganisha nyoyo zao wakawa wako kitu kimoja. Ausi na Khazraj walikuwa wanapigana kwa sababu kila mmoja anaona kabila lake ni tukufu zaidi kuliko jingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaletea Uislamu, nyoyo zao ikawa iko kitu kimoja. Waalafa baina qulubihim, akazikutanisha Allah akaziunganisha nyoyo zao. Masahaba wako, lau anfaqta ma fil ardi jami'an alafta baina qulubihim, lau ungalitoa vyote vilivyomo ardhini, mali na almasi, madhahabu na kila aina ya mali ambayo ipo ardhini, uwape kila mmoja ili apendane na mwenzake, usingaliweza kufanya hivyo ewe Nabii Muhammad. Alafta baina qulubihim, usingaliweza kuziunganisha nyoyo zao. Walakin Allah alafa bainahum, lakini Allah mwenyewe aliziunganisha nyoyo zao wakawa kitu kimoja, wakawa wanapendana wao kwa wao, mpaka ikawa mmoja wao anaona akipata hasara mwenzake kapata yeye. Ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowaweka. Mathalul mu'minina fi tawadihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kamathalil jasad Idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairu ljasadi bisahari walhumma. Mfano waumini ambavyo wanatakiwa wawe, na Mtume amewafikisha daraja hiyo. Mfano wao ni mfano wa mwili, ikiuma kiungo kimoja, viungo vingine vyote vinaitana kwa kukesha pamoja na homa kali. Hivi ndivyo waumini wanavyotakiwa wawe, na hivi ndivyo walivyokuwa waumini katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Allah kawakumbusha, ili uikumbuke neema, basi kumbuka ule ulikotoka, ndio neema ya Allah utaikumbuka. Ikiwa sasa hivi uko tajiri, kumbuka uko nyuma ulikuwa vipi. Ukikumbuka nyuma ulikuwa vipi, utaishukuru neema ya Allah kwa kile ulichonacho baada ya kupata utajiri. Hata Allah anasema wadhkuru ni'matallahi alaikum, ikumbukeni neema ya Allah ambayo iko juu yenu. Sasa hivi mna amani, mnapendana, mko kitu kimoja, lakini huko nyuma kuntum aada, mlipokuwa maadui, nyinyi kwa nyinyi ni maadui, mmoja anamuona mwenzake ni adui, adui mkubwa. Allah fa'alafa baina qulubikum, kaziunganisha nyoyo zenu mkawa kitu kimoja. Fastum binicmatihi ikhwana, mkapambazukiwa kwa neema ya Allah hii, mmekuwa nyinyi ni ndugu, ndugu kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya kila juhudi kuhakikisha watu wako pamoja, wana udugu, na ikiwa imetokea aina yoyote ya mfarakano, Mtume anaizima na moja kwa moja anawaunganisha, anawakumbusha kule walikotoka kwamba wasiwe mfano kama ule walikotoka. Mara moja, hadithi ambayo amepokea Imam Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kurudi katika vita fulani, kijana wa Kimuhajirina amechukua ndoo yake anateka katika kisima, na kijana wa Kianswari naye ameteka maji katika kisima kile. Kila mmoja anagombania, mimi nimefika mwanzo, ni zamu yangu, ubinadamu ukapita. Wakataka kuingiana mwilini, kijana wa Kihajirina akaita, ya lilmuhajirin, ya muhajirin, njoni munisaidie. Na wa Kianswari akasema, ya lilansar, enyi Ansari, njoni munisaidie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia ile kwamba watu tayari wanaitana kusaidiana, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, abidaa wal jahiliya wa ana baina adhurikum, mnaitana kila mmoja msaidie mwenziwe, kuitana hukumu ambako mlikuwa mnaitana za jahilia, mnataka watu kunusuriana sababu ya huu jahilia, kila mmoja anusuru kabila lake sababu ya dini, ni kwa sababu ya jahilia, na mimi niko mbele yenu bado sijafa. Dauha fa innaha muntina, hakika hicho kuiteteana kwa sababu ya ukabila ni katika jambo ambalo ni vundo kabisa. Dauha fa innaha muntina, ni jambo ovu, ni jambo vundo kabisa. Kwa hivyo Mtume salama ameondosha yote yale ambayo yanapelekea katika ukabila na katika makundi na katika habari kama hizo. Mtume salama akaiondosha na Uislamu ukafuta kabisa. Kwa hivyo neema inatakiwa ikumbuke watu walikotoka huko, watu walikotoka. Kwa hivyo wakumbuke, ili waikumbuke neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu Islam, huko nyuma ambapo tulikuwa katika nchi zetu hizi, kwa kweli tulikuwa katika hali mbaya sana. Kuna baadhi ya watu mpaka maofisini wanaonekana ni wahamiaji haramu. Baadhi ya watu wako ofisi moja, lakini wanaonekana wengine ni wahamiaji haramu kwa sababu ya watu vyama vyao, makundi yao na mambo kama haya, kugawana. Imefika wakati kwamba anakuja kiongozi kwamba yeye anatakiwa uunganishe watu, anakamata nguo, anasema kwani hii huwezi ukauza chake chake, hii huwezi ukauza hii, yani anagawa watu kwa matabaka. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba watu kila aina ya fujo na kila aina ya watu kugombana, Allah kujalia kwamba watu wako katika kupatana na umeonyesha mfano wa kupatana. Kwa hivyo hilo ni jambo zuri, hilo ni jambo zuri. Mle maofisini kupungua vitu kunyanyasana na watu, baadhi ya watu kuonekana ndio watukufu, kuonekana kwamba ni madhaifu, kuonekana wengine kwamba ndio wakazi na wengine ni wahamiaji. Sasa jambo kama hili linatakiwa watu walisapoti na walitie nguvu na kuliombea dua kwamba iwe ni mafanikio, sababu Allah sema wasulhu khair, na sulhu ni jambo bora, na sulhu ni jambo bora.
Kama kuna watu, baadhi ya watu hawataki sulhu, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoashiria, wa idha khasama fajara, kwamba mpaka wanapogombana huwa anafanya fujo, huwa anachupa mipaka, hataki suluhu yeye. Hawa ni watu wabaya, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazungumza. Kwa hivyo tusiwe na sifa hii. Ikiwa ni sulhu, Qur'ani inatuambia sulhu khair, na Abdullah ibn Mas'ud anasema walfirqa nakama, kufarikiana watu wakawa hawako kitu kimoja, hiyo ni nakama, sio rehema, hiyo ni nakama. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hili ni jambo ambalo linafaa kabisa Waislamu kulitia baraka na kuliombea dua kwamba watu wapatane, kwa sababu watu wakipatana ni kwamba hata ibada zako wewe utazifanya kwa utulivu. Leo ilikuwa watu wanagombana huko nyuma, watu hawa hawasali msikiti huu, watu wa fulani wakifa wai mrengo fulani hawa. Hasa fitina hizi zikiondoka, basi watu wataishi katika dunia kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka watu waishi. Leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukumbusha neema hizi kwa sababu watu ipatikana amani na utulivu katika nchi wanapoishi. Leo mtu wa Tumbatu ataenda kufanya kazi Chake Chake kwa sababu Allah ndipo alipompangia riziki, na mtu wa Kojani atakuja jua kali kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo alipompangia riziki, na Masai atatoka Mwanza au atatoka Manyara ende mkoani au Mjawiri akauze dawa kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiko alikompangia riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema siru fiha layali wa ayyaman aminin, tembeeni katika nchi mbalimbali, nendeni usiku na mchana, nendeni mkafanye biashara kwa amani kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno haya katika suratu Saba, siru fiha layali ayaman aminin, tembeeni humo na mwende mupite humo mfanye biashara zenu usiku na mchana kwa amani kabisa, wala hatolaumiwa kwa wewe, kwa nini umetoka Manyara usiuze dawa zako Dar es Salaam au usiuze dawa zako pahali fulani. Ametoka Manyara hutokatazwa kuuza dawa. Watu pengine wanahitajia dawa za nguvu za kiume, wanahitajia mkoani, wanahitajia Chake Chake, uza. Allah ndivyo alivyopanga, kila mmoja apate riziki yake pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipompangia. Sasa mambo ya suluhu yakija, ubaguzi huu huo unaondoka, ni jambo zuri. Suluhu khair, suluhu ni katika jambo bora, ndilo linalotakiwa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukumbusha kwamba neema ya Allah inapokuja watu wasipige mateke, waikubali. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, ikumbukeni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikumbukeni neema za Allah zilizoko juu yenu. Idh kuntum a'daa, kumbukeni mlipokuwa maadui, fa'alafa baina qulubikum, Allah akazikutanisha akaziunganisha nyoyo zenu, fasabtum bi ni'matihi ikhwana, kwamba zukiwa mmekuwa ndugu kwa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokupeni. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, ayuha an-nasu ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah fa innahu qad faza almuttaqun. Ndugu Islam, kuna watu wanajiita watu wa harakati, wanadai kwamba wanatetea haki za binadamu, lakini ukizingatia wengi katika hao akili zao zimepakwa mafuta ya taa, hawana akili. Yaani kuna wanawake wawili wahuni hawajui hata kuvaa nguo, wako Ulaya huko, wao ndio wanaochochea fanyeni maandamano, chomeni miundombinu, haribuni barabara, sijui chomeni vituo vya mafuta, na wao wako tayari wanafanya hayo. Sasa ni akili gani hizo? Kwamba watu wanakuchocheeni wako mbali kabisa, fanyeni hivi, watu wanafanya, alafu wanaposimamiwa serikali ikachukua hatua kwa wao ambao wanafanya fujo na kuharibu mali za watu, wao wanakuja juu, haki za binadamu, haki za binadamu. Waislamu wawe mbali na haya. Tunawahusia Waislamu wawe mbali kabisa na masala haya, wawe mbali kabisa. Waislamu ni werevu, wanatakiwa wawe na akili, sio watu wanaochochewa huko na wanawake, na wao wako tayari kufanya uharibifu. Lakini yote haya wanafanya kwamba wamemuona rais na kiongozi kwamba ni mwanamke. Kwa hivyo ndio utasikia Sabasaba sisi tunafanya maandamano, na maandamano wenyewe ndio hayo ya fujo na kuvunja, kuchukua mali za watu na kuharibu mali za watu na kumwaga damu za watu ovyo.
Na serikali kazi yake ni kulinda mali za watu na raia wao. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na hilo, walinde mali zetu na walinde damu zetu, wala wasijali kwamba kuna mtu anasema sijui haki binadamu, haki za binadamu kwa utawala huu tu. Huko nyuma utawala uliopita kulikuwa hakuna mtu ambaye anasubutu kusema haki ya binadamu, afanye fujo halafu aseme haki ya binadamu. Sasa amemuona ni mwanamke, kwa hivyo wafanye wanavyotaka, wamfanyie fujo. Hilo ni jambo ambalo sisi hatukubaliani nalo, na tunasema hili dinan, kwamba ni dini. Tunazungumza haya kwamba dinan ni dini, ndivyo inavyotutaka hivyo. Sisi hatujalipwa wala rubuniwa na mtu yoyote, dini ndivyo inavyotutaka hivyo. Wa in abdan shia, Mtume sallallahu alayhi anasema hata kama ni mtumwa wa Kihabeshi mweusi, kaanna rasahu zabiba, kama kwamba kichwa chake ni zabibu, kwamba ni mweusi ni zabibu, kwamba ana kichwa kidogo hapendezi. Hivyo hivyo sisi nako sikiliza na utii anachokuambia kiongozi. Kwa hivyo sisi tumeganda na tumesimama hapo, sisi tumesimamia hapo kwamba tunatakiwa tutii kiongozi. Sasa wale wanaomfanyia uasi na wakaamrishwa na wanawake ambao wako huko hata kuvaa hawajui, na wao wako tayari na wanajiita pamoja nao wao. Na uwezo wetu sisi ni kuombea dua viongozi wetu, Allah wahifadhi na walinde na wasimamie mali zetu, wasimamie mali zetu, wasimamie damu zetu na wasimamie kila kitu chetu. Allah atawatia nguvu, na wale ambao wanakusudia kufanya fujo Allah hatawatia nguvu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana qina adhaban nar. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam.